Nyanja TV habari.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko leo ameshiriki zoezi la kutoa zawadi za pongezi kwa baadhi ya askari wa jeshi la polisi hapa mkoani Katavi. Akimwakilisha mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura, takribani askari wapatao 7 wamepokea kiasi cha shilingi 500,000 za Kitanzania kwa kila mmoja. Jumla ya shilingi 3,500,000 zimetolewa na mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Amewakabidhi askari hao ikiwa ni pongezi za utekelezaji wa majukumu yao pamoja na uadilifu na uchapakazi bora. Mkuu huyo wa mkoa akizungumza na askari waliopandishwa vyeo na wale wote waliopata zawadi katika viwanja vya polisi hapa mkoani Katavi, ametoa neno la pongezi kwa jeshi hilo.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha wote salama, kuweza kukutana hapa kwa ajili ya shughuli hii adhimu kabisa ya kutoa sifa na zawadi kwa askari ambao wamefanya vizuri katika mambo mbalimbali katika mwaka 2024. Sifa na utukufu turejeshe kwa Mwenyezi Mungu muweza wa yote. Lakini jambo la pili, nitoe salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenu wote, kwa sababu anatambua shughuli za kiusalama tunazozifanya ndani ya mkoa wetu, namna tunavyoutawala mkoa huu, namna tunavyoshughulikia masuala mbalimbali yanayohusu usalama wa raia na mali zao, pamoja na majukumu mengine ya jeshi la polisi. Anaridhika na kazi hiyo yote kwa sababu nyie mnafanya kazi chini ya IGP, lakini wakati huo huo chini ya kamati ya usalama ya mkoa. Na kupitia taarifa hizo tunapata salamu za Mheshimiwa Rais akionyesha kwamba anaridhika na kazi ambazo tunafanya za kuendelea kuhakikisha kwamba mkoa wa Katavi unaendelea kuwa salama. Kazi mnayofanya ni nzuri sana na inaonekana na malalamiko yamepungua. Lakini pia kwa ujumla wake niwapongeze makamanda wote, maafisa wote, mainspekta wote, askari wote kwa ujumla, undercover na wengine wote kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Mnapofanya kazi nzuri, sisi kamati ya usalama ya mkoa tunajikuta kwamba tunapunguziwa majukumu hayo, na hiyo inatuwezesha sisi kujikita katika mambo ya ubunifu yatakayohakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Katavi wanaendelea kusimamiwa vizuri, ubunifu unaendelea kuwepo na maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo niwapongeze sana askari wote katika mkoa wa Katavi, kazi yenu ni nzuri. Katika kufanya hivyo mmeshirikiana na wenzenu wote, na ndio maana nilianza kuwapongeza wote, sababu ni kazi ya pamoja. Kwa mwaka huu mmeonekana nyie kwamba mmekuwa vinara wa kufanya kazi hiyo, na ndio maana mmepata zawadi hizo. Kwa hiyo hongereni sana na msibweteke na pongezi hizi, badala yake mkaongeze jitihada katika kufanya kazi zote mlizopangiwa na zile ambazo mtaendelea kupangiwa. Hongereni sana kwa kupata zawadi ya kuonyesha kwamba mmefanya kazi vizuri zaidi katika mwaka 2020.
Naye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Bikasta Crispian Ngonyani amewataka askari hao waliopata vyeo na kutunukiwa zawadi za pongezi waendelee kufanya kazi kwa juhudi na maarifa.
Leo tarehe 26 mwezi wa 6 2024, kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura, tumeshiriki kuwatunuku vyeti na sifa na zawadi kwa askari wa polisi mkoa wa Katavi, wakaguzi wawili na askari wa vyeo mbalimbali watano. Katika zoezi hili tunampongeza mkuu wetu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura, na tunamshukuru kwa kutoa zawadi na sifa kwa askari wa polisi mkoa wa Katavi. Hilo amewatambua askari hao waliopata zawadi kwa utendaji wao wa kazi mzuri na kufanya kazi kwa uweledi na usasa. Na zoezi hilo litakuwa endelevu kwa askari wale wote ambao watakaofanya kazi zao vizuri, watakaofanya kazi kwa uweledi na usasa, wataendelea kupata Zawadi na sifa kutoka kwa mkuu wetu wa jeshi la polisi Tanzania. Vile vile tunapenda kuwapongeza askari wote wa mkoa wa Katavi. Maneno haya yote yamesemwa na mkuu wetu wa jeshi la polisi Tanzania. Amesema pamoja au askari wamepewa zawadi na sifa, lakini anapenda kuwapongeza askari wa mkoa wetu Katavi kwa kufanya kazi zao vizuri. Anapata sifa za askari wote wanaofanya kazi vizuri kwa mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo anaendelea kuwapongeza wapiganaji wote, maafisa wote wa mkoa huu wa Katavi, wakaguzi wote pamoja na askari wa vyeo mbalimbali kwa utendaji wao mzuri wa kazi.
Wito wako kwa askari?
Wito kwa askari, mmewaona leo wenzenu wamepewa zawadi na sifa. Kwa hiyo na nyie mfanye kazi kwa bidii, kwa uadilifu na usasa wa hali ya juu, ili na nyie siku moja muweze kupewa zawadi na sifa. Kwa hiyo nawasihi, endeleeni kupambana, endeleeni kufanya misako na doria mbalimbali na kushirikiana na wananchi kwa pamoja, matatizo yao tuwashughulikie ili tufanye kazi vizuri kwa pamoja.
Nao baadhi ya askari waliopokea zawadi na sifa wanaeleza nini juu ya kile kilichofanyika leo?
Msaidizi wa polisi Abdalla Makwavi, nilikuwa miongoni mwa askari wa mkoa wa Katavi tuliopewa zawadi ya sifa na zawadi siku hii ya leo tarehe 26 na mkuu wa mkoa kwa niaba ya mkuu wetu wa jeshi Afande IGP Wambura. Kipekee namshukuru kamanda wetu wa polisi Afande Kasta Ngonyani kwa kuniona nastahili kuwa miongoni mwa watendakazi wazuri. Naamini tunaofanya kazi ni wengi wazuri, lakini nimekuwa mwakilishi wao, nampongeza sana. Pia tunamshukuru mkuu wetu wa jeshi Afande Camillus Wambura kwa kuona hili kwamba tuwe na zoezi la kuwa kupongezana tunapofanya kazi vizuri. Kiukweli inatia hamasa. Kwa mimi niliyepata zawadi, kiukweli inanitia hamasa sana kuendelea kujitahidi, lakini pia kwa ambaye alikuwa anapotoka au hafanyi vizuri, itamvuta kwamba naye awe miongoni mwa watendaji kazi vizuri wanaofanya vizuri, ili kwa wakati mwingine naye aweze kuzawadiwa.
Asante. Mimi naitwa namba F5918 Detective Sergeant Yasini. Ninafanya kazi ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Katavi. Ni miongoni mwa askari wa rank and file niliyepata zawadi kutoka kwa mkuu wangu wa jeshi Afande IGP. Binafsi nipende kushukuru kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi pamoja na mkuu wangu wa idara, mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Katavi kwa kunichagua kuwa miongoni mwa askari waliopokea leo tuzo na zawadi kutoka kwa kamanda wetu IGP. Binafsi zaidi seme sio kuwa mimi ni mzuri sana, askari wote ni wazuri, lakini kama mwakilishi nashukuru kwa tuzo niliyoipata. Kimsingi kikubwa ni kusimamia kauli mbiu ya jeshi la polisi ambayo inasema haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu. Asante.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya polisi hapa Mpanda Katavi, Laurent William, Nyanja TV.